Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Holiness TV. Ni wakati mzuri tena wa kipindi chetu cha Sauti ya Mtu Aliaye Nyikani. Siku ya leo tumewaletea tangazo kwa ajili yenu. Huduma ya Napadi Glory Ministry inayotangazia maombi ya mwezi mzima kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 1 mwezi wa 5. Maombi haya atafanyika Tegeta Boko, kituo ni msikitini. Ni maombi kwa ajili ya watoto wetu. Neno la Bwana linaniambia katika Luka, Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 28. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinilie, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Haleluya, mwana wa Mungu. Naamini ya kwamba neno hili sio kwa mara ya kwanza umelisikia, lakini kuna siri ambayo imejificha mahali hapa. Kwa nini Yesu Kristo aliwaambia wanawake wasimlilie, bali wajililie wenyewe, pia walilie watoto wao? Kuna siri. Siku za leo ukiangalia, watoto wanazaliwa na ulemavu mwingi sana. Kuna asilimia kubwa watoto wanapozaliwa wanazaliwa na ulemavu. Kuna watoto wengine wana matatizo wanapopelekwa shuleni. Wengine wanasoma wanaelewa, lakini wengine hata upige hata ufanyeje haelewi. Wengine wana matatizo ya kiafya. Watoto wetu wana matatizo ya kiafya. Tangu alipozaliwa ni mtu wa kupeleka mtoto hospitalini kila kukicha, haujapumzika mama. Kuna wengine ambao watoto wetu walipokuwa watoto wadogo walikuwa ni watoto wazuri, wenye tabia nzuri, wenye tabia, wana heshima. Lakini siku ya leo unapomwona anapozidi kukua, anakuwa na vitabia vya ajabu ya ajabu. Umeanza kukasirika, umechanganyikiwa, umepiga, umechoka. Suluhisho sio kupiga na kuumiza, bali ni kumkimbilia Bwana. Neno la Bwana linaniambia ya kwamba jililieni nyinyi, lilieni na watoto wenu. Ni wakati ambapo mama, baba, mlezi ambaye unampenda kwa dhati mtoto wako, ni wakati ambapo tupige magoti tuwalilie watoto wetu. Ni wakati mzuri ambapo ninakualika kwenye maombi, atakuwa maombi ya nguvu kuanzia tarehe 1 siku ya leo mpaka tarehe 1 mwezi wa 5, mwezi mzima. Tulilie Bwana, tumlilie Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu ni taifa letu. Watoto wetu ndio viongozi wa kesho. Watoto wetu ni madaktari wa kesho. Watoto wetu ndio watumishi wa kesho. Watoto wetu ndio tunaowatazamia. Usiache mtoto wako aendelee kuzofika, anaendelea kupigana na vitu asivyovijua. Lakini mama, una uwezo wa kusimama. Baba, una uwezo wa kusimama. Mlezi, una uwezo wa kusimama kwa ajili ya mtoto wako. Zipo roho ambazo zinafuatana na watoto, zinafuatilia watoto wetu. Simama, jitoe. Maombi ni ya risali moja, lakini atabadilisha maisha ya watoto wetu na atabadilisha mfumo wa maisha ya watoto wetu. Karibu sana, usisite kuja. Lakini pia hatuja kusahau wewe mama, wewe baba, familia ambayo inalia, inaomboleza kwa ajili ya kupata mtoto, haujapata baraka ya mtoto. Yupo Yesu Kristo mtenda miujiza, hajawahi kushindwa hata siku moja. Karibu tumulilie pamoja na Bwana atatenda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa mawasiliano piga namba ya simu 0678 14 90 93. Shalom, tunawapenda sana.